Na tusalie katika maadhimisho ya siku ya kupinga matumizi ya dawa za kulevya, ambapo baadhi ya vijana waliokuwa wakitumia dawa za kulevya jijini Dar es Salaam wameiomba jamii kushirikiana na serikali kuzuia uingizwaji wa dawa za kulevya nchini kwa kuwakamata wanaoingiza dawa hizo. Wakizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kupinga matumizi ya dawa za kulevya, vijana kutoka nyumba ya kulea watu waliokuwa wakitumia dawa za kulevya PDRF iliyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam wamesema kuzuia uingizwaji wa dawa hizo kutasaidia kupunguza matumizi ambayo yanaathiri ukuaji wa uchumi. Kwa upande wake, meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita amewahamasisha vijana nchini kujiepusha na matumizi ya dawa hizo.
Nafarijika kuona vijana nyie ambao mmeamua, mmekata shauri, mmeamua kuwa watu wema, mmeacha dawa za kulevya. Nawapongeza sana. Ninawaombeni sana. Ninawasihi sana. Nyie mnawajua ndugu zenu ambao mlikuwa mnatumia nao madawa ya kulevya. Mnawajua, nendeni mkawashauri waendelee kuacha dawa za kulevya. Ninawasihi sana. Nyie ambao mmeacha hizi dawa za kulevya, msirudi tena kula dawa za kulevya. Tumieni muda wenu mwingi kufikiri namna gani ya kujiongeza vipato.
Mganga mkuu wa hospitali ya Vijibweni iliyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam, Sara Kadula, eneo ambalo vijana hao wamefanya usafi, amesema kuwa matumizi ya dawa hizo yanaathiri ukuaji wa uchumi na amewaasa vijana ambao bado wanatumia dawa hizo kuachana na matumizi yake.
Na vile vile kuweza kuwapa moyo ili na watu wengine wavutiwe na sisi waweze kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Inawezekana. Tanzania bila madawa. Inawezekana. Tanzania bila madawa.
Ya siku ya kupinga vita matumizi ya dawa za kulevya hufanyika kila tarehe 26 ya mwezi Juni.